Alright. Na sasa ukaenda pale kwa kupiga kura ukapata ID, you are now registered huko Mathira.
Kashindwa ilienda huko aje.
Ukashindwa ilienda namna gani? Alright. Umefile objection yoyote kwa IEBC ulipojua hiyo maneno?
Hapana.
Hauja complain. Kwa nini?
Sababu niliambiwa ni ngojee nichukue kura nyingine.
So nani alikuambia hivyo?
Niliambiwa hapo na wenye walikuwa na nini wanatuchukua vidole
Wapi?
hapo Gikuyari polling station.
Siku ya uchaguzi?
Sasa ndio sababu sikushughulika.
Kwa hivyo haujapiga ripoti yote kwa returning officer?
Nilienda hiyo hapana, ala.
Ndio ama la? Haujapiga ripoti yote kwamba jina lako lilitolewa Gikuyari likapelekwa Karatina.
Hapana.
Huja complain hiyo?
Siku complain.
Okay. Ulitoka tu ukaenda mpaka wa leo. Toa kwa sauti, toa sauti. Alright. So kwa hivyo wewe unajua ni kwa nini haukuchaguana pale Gikuyari, kweli?
Najua si sababu ya ID yangu ilichenjiwa.
Kwa sababu wewe si hauko kwa register ya Gikuyari. Kwa hivyo unajua sababu. Asante. Kuna watu naona umetaja hapa, Alex Njiru.
Alex Njiru ni mwenye sasa tulikuwa na yeye pale, hata ya kuchaguana
Yes. Yeye ni mshahidi kwa hii kesi?
alikataa.
Alikataa. Okay. Kwa hivyo hiyo maneno nasema hakuna mtu akuthibitisha. Kuna mtu mwingine anaitwa Elias Ngari. Ni witness.
Huyu alikuwa
Ni witness kwanza. Kwa hii kesi? Sio kesi, sio witness.
si witness.
Kwa hivyo vile anasema hatuna njia ya kuthibitisha kweli. Umetaja mtu anaitwa Munene Mwathi. Yeye ni witness.
Mnemwadhi ni mwenye alinisukuma.
Ni witness. Toa sauti.
Hapana.
Kwa hivyo hatuwezi thibitisha vile wanasema juu ya Munene. Naona pia sasa umeelekeza mambo yako kwa CS Ruku. Ruku alikufanyia nini?
Hiyo ni ile sasa tulikuja tukaitwa tukaenda Ruika.
Siku hiyo hiyo.
Hapana, another day. Kabla sasa hatuja nini.
Kwa hivyo hii si maneno ya election. Hiyo maneno ya Ruku si ya hiyo siku ya election.
Hiyo ni ya kwenye tulienda, nilikuwa naulizwa mambo ya hiyo ID penye.
Jibu swali langu. Hii maneno unaleta hapa ya Ruku sio maneno ya uchaguzi, ya siku hiyo ya uchaguzi, sio ya hiyo siku.
Hapana. Si ya hiyo siku.
You are referring to paragraph 11?
Yes, my lord.
Hiyo si ya hiyo siku.
All right. Kwa hivyo hata hii maneno unasema paragraph 14, hiyo sio maneno ya siku ya uchaguzi.
Hapana, si ya hiyo siku ya 27.
All right. Hiyo ni maneno ingine. Asante. Lakini unathibitishia hii koti kwamba watu wengine waliendelea kuchaguana wenye walikuwa kwa register.
Walikuwa wanachaguana.
Hawakuwa na shida yoyote pale.
Hawakuwa na shida.
Okay. Ni wewe tu au kuchaguana.
Na wengine wenye walikuwa wanatoka wanaenda.
Au hujaleta evidence yao, kwa hivyo ni wewe tu peke yako.
Ni mimi na huyo kijana sasa.
Huyu ameleta affidavit yake?
Hapana.
Hakuna. So wewe vile ulivyo sahi ni wewe tu peke yako ndio haukuchaguana.
Ni mimi.
Na ni kwa sababu wewe si hauko kwa register ya Gikuyari. Asante sana. Utaulizwa maswali na Bwana Kamotho.
Cecily Murugi Njagi. Murugi Njagi.
Mururi.
Sasa kuna register ililetwa na petitioner. Unajua petitioner kwa hii kesi ni nani? Unajua nani amewasilisha hii kesi? Ni nani?
Kariuki. Newton.
Mko na uhusiano gani na yeye?
Hakuna.
Hakuna. Unajua kuna register ameleta hapa kotini. Ameleta register hapa na katika hii register ameleta, wewe hauko kwa hiyo register
Ya wapi?
ya The entire constituency iko na Gikuyari, Gikuyari yote, na wewe hauko kwa hiyo register.
Na nilijipata huko.
Ile register ambayo iko ile ilitumika 2022 hauko
Niko.
huko. Sasa si utaambia wakili wako atuonyeshe mahali uliko, tukiendelea na maswali mengine. Anasema ako kwa register, tunaomba tuonyeshwe, koti ipate kuonyeshwa mahali ako.
Yeah, Your Lordship, Kiragu Adhuta, I think in the interest of saving time, we had gone through that issue when another witness was testifying, and the register that is before the court does not have the name, and an explanation was proffered. So going through the register once again will not change that position. So perhaps the question can be more advanced, or maybe can go beyond that. If Mr. Kamotho can inform the client, the witness, that already that issue is settled, so that then we can move from there.
Very well. Wakili wako anafahamisha koti ya kwamba tuliweza kulizingatia hilo jambo siku ya jana na ikapatikana jina yako haiko. Kwa hivyo hakuna haja turejelee hilo swali tena. Kwa hivyo tukimwambia atafute tena kwa register hautapatikana. So ya kwamba kwa sasa jina yako haiko kwa register ambayo imekuwa ikitumika kwa uchaguzi, especially mwaka wa 2022 ambayo pia ilitumika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Nitakuuliza swali lingine. Wewe ulijiandikisha lini kupata kitambulisho?
202. 202.
202.
Eh.
Ulijiandikishia wapi?
Chicago.
Siakago. Siakago ndipo ulipata ID yako
Eh.
mwaka wa 2002.
Eh.
Na unasema hiyo kitambulisho umekuwa nayo mpaka wakati ulipatia huyu mtu anaitwa juu Jarumbi.
Jarumbi.
Umekuwa na hiyo kitambulisho huo wakati wote.
Eh. Eh.
Una uhakika hiyo kitambulisho yako haijaipotea wakati wowote?
Ishaipotea na nikachukua tena hapo hapo Chicago.
Ilipotea lini?
Ilikuwa 2015.
2015.
Eh, lakini sikukaa sana sababu nilienda nikachukua nyingine.
Ndio.
Eh, hapo Chicago bado. Eh,
So 2015, halafu hukukaa sana ukachukua hiyo ingine lini?
nikaichukua tu the same same hiyo 2015.
The same 2015.
Eh, yenye sasa niko nayo.
So hukuchukua mwaka ingine?
Hapana.
Hujawahi chukua hiyo ID mwaka ingine?
Hapana.
Una uhakika?
Ukweli wa Mungu.
Sawa, sasa utaonyeshwa ile ID ambayo umeleta mbele ya mahakama na wakili wako. Unaona hiyo kitambulisho ambayo umeleta mbele ya mahakama? Unaiona? Soma date of issue hapo. Date of issue
2023.
12th January 2023.
2020.
Ndio hiyo kitambulisho.
This document is not marked.
Sasa hapa
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
This document is not marked. If someone pulls it out, it doesn't exist. Is yours marked? Is anybody's marked?
No, they came separately. So
What do you mean by separately?
you are served the
It came with the ID, with the affidavit?
Yes.
Yes. It's annexed to the affidavit.
It's annexed to the, yeah.
But it's not marked as CMN 1, 2, or 3, or 4.
Yeah.
Okay.
Yeah, it was just highlighted as
So I'm showing, she's shown photocopy of ID annexed
yes. It was just CMN2.
to affidavit.
Yeah.
All right.
It's annexed at paragraph 13.
Okay. Ask.
So umesema wewe wakati wako wa mwisho wa kuchukua kitambulisho ilikuwa 2015.
Eh.
Na ukasema uko na uhakika.
Sababu hii ni kuchomeka. Sasa hili nikuja 2023 ilichomeka. Nikarudi tena pale.
So wakati ulikuwa unasema uko na uhakika ya kutosha, huku unajua kuna maneno ya kuchomeka, eh?
Sikupotea. Sasa hiyo sikupotea.
Mara gani ngapi ingine imechomeka?
Ilichomeka 230 nini hiyo tu 2023 nikaenda nikachukua. Kwanza hiyo nilikuja hapa Huduma.
I have not yet got a question.
So yes, my lord, the witness has indicated that she first acquired her ID in the year 2002.
Yes.
Then she has held the ID. She held the ID until 2015 when she got a replacement.
Yes.
And
In 2015.
2015.
Yeah.
Thereafter, she has retained, as narrated by herself, that ID to date, the ID of 2015. We have drawn her to now the attention of the annexure to her affidavit, which has a date of issue of 12th
Yeah, just take her through it so she responds. That's where I am now.
January 2023. So, Cecily, uko na hiyo kopi ya kitambulisho, uko na hii kopi umeonyeshwa na wakili, inasema the date of issue ni
Niko hapa. 2023 na hii.
2023,
Na hii ni kuchomeka, ilichomeka sasa.
ilichomeka, na unasema hii uliipata kutoka kwa Huduma Center hapa.
Hapa.
Sawa, enda kwa hiyo kitambulisho, kopi ya hiyo kitambulisho, soma place of issue. Place of issue Siakago.
Chicago, wacha niangalie.
So Siakago na Huduma Center ni the same.
Si the same, lakini
So wewe ulichukulia Huduma Center na ile iko mbele ya koti ni ya Siakago.
nilikuja si
Ni kweli? Sawa sawa.
lakini si wali
Huduma Center ambayo ulichukulia kitambulisho iko wapi?
hapa Embu.
Embu.
Lakini wali
Ngoja. Ngoja swali, eh. Iko wapi ile Huduma Center ulichukulia?
Hapa chini
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Embu.
Embu. So Huduma Center iko Embu. Na kitambulisho ambayo umeleta mbele ya koti inasema Siakago, ulichukulia Siakago.
Waliniitisha details wakaangalia kwa mashine yao.
Nakuuliza, ile kitambulisho umeleta mbele ya mahakama inasema place of issue ni wapi?
Ni ya Chicago. Chicago.
Siakago. Wewe kitambulisho umesema ulichukulia wapi?
Nilikuja mpaka hapa ili itoke haraka.
Embu Huduma Center. Kwa sasa uko na njia yoyote ya kuthibitisha ya kwamba wewe ni Cecily Mururi Njagi? Kwa sababu ile document ambayo umepea koti na ile maneno ambayo unasema haziambatani kamwe. Uko na nini ya kuonyesha kwa sasa?
ID nilisahau hapo, nilikuwa nimechukua nikasahau.
Sikuulizi story mingi. Kwa sasa uko na nini ya kuonyesha wewe ndiye Cecily?
Nothing.
Hauna chochote. Sawa, nataka nikuelekeze sasa hadi paragraph 17 ya affidavit yako. Wakili atakuonyesha. Unasema kwa kimombo that the said occasion remains the only time my identity card details were taken. Ndio unasema?
Kitambulisho yako isipokuwa ile siku ambayo umesema ilichukuliwa na huyu mzee anaitwa Jarombe, haijakuwa imetoka mikononi mwako, ni kweli?
Jarombe. Hapana.
Na umesema huyo Jarombe sio witness.
Hapana.
Sasa kulingana na vile umetoa habari ambazo haziambatani kwa vyovyote, certificate haiambatani na affidavit, siku ulichukua kitambulisho haiambatani na siku unasema ulichukua, mahali ulichukua kitambulisho haiambatani na mahali unasema uliipokea. Kuna haja gani koti isikize tetesi yako? Ushawahi sema uongo?
Hapana.
Ushawahi sema ukweli? Siku gani isipokuwa kitambo? Sina maswali mengine kwako.
Ms. Mekwi, no questions, my lord.
Is there examination?
Yes, one. Cecily, hii transfer ya usajili wako kama mpiga kura uliufanya kwa hiari yako?
Eh.
Nauliza, uliifanya kwa hiari yako ama ulijipata tu umetransferiwa?
Nilijipata.
Umetransferiwa.
Hata sikuwa najua kama nimetransferiwa.
Uliweza kuweka ombi lolote katika tume la uchaguzi ili uweze kufanya hiyo transfer?
Hapana.
Sina lingine.
Yeah, Your Lordship, Kiragu Adhuta, I have five questions, rather direct. Cecily, umeulizwa maneno ya physical register na ukasema uliona jina yako mahali kwa list. Ebu elezea mahakama hiyo list ilikuwa wapi?
Kwa ukuta wa darasa.
Eleza kwa microphone au eleza
Kwa ukuta ya darasa.
Ndani ya darasa ama wapi?
Nje.
Nje ya darasa.
Eh.
Na kuna register ingine uliona mahali pengine?
Hapana.
Asante. Umesema ya kwamba wewe na wengine majina yenu haikupatikana kwa KIEMS, Hamkuweza kupiga kura kwa sababu ya sababu zenye umeelezea.
Eh.
Uliweza kujua kama kuna watu kama nyinyi wenye hawakupatikana lakini walipiga kura?
Eh.
My Lord, I must object to that question.
Yes, that's beyond what was asked in the cross-examination.
Yes, my Lord.
Very well. Let me reframe it. Nyinyi wote ambao walipatikana kama wewe kura zao ziko mahali kwingine, nyinyi wote mliambiwa mwende nyumbani ama mlishindwa kupiga kura?
Tuliambiwa twende nyumbani.
Mliambiwa mwende nyumbani.
My Lord, I think I limited myself to her, so I don't know why he's bringing others. I did not ask about others because she has no.
I think in one of her questions, she said she and somebody, is it Ken?
Alex.
Yes, but when I asked whether they are witnesses, she said they are not.
Alex. Yeah, she said there are no witnesses.
Yes. Yes. So that's hearsay basically.
Yeah, that's fair.
Very well. They are not witnesses, yes, but then there is a statement of fact that was made.
It could be a statement which is unsupported.
Very well.
Yeah.
Ulisema kuna mtu anaitwa Muriuki Jarumbi ambaye alichukua details za kitambulisho yako na ukasema, ulisema ni mwanasiasa ama ni mwanasiasa?
Eh. Ni mwanasiasa. Walikuwa
Alikuwa anafanya nini huyo Jarumbi?
Nani? Yule? Hapana, yeye ni wale walikuwa naandikwa tu waende kwa maboma wakichukua ma details.
Si ati yeye ni mwanasiasa wa nini wa kuchaguliwa.
Oh, walikuwa wameandikwa na nani?
Walikuwa wameambiwa na serikali.
Na serikali.
Walikuwa wameambiwa na wenye sasa walikuwa wanauliza hii nini, wenye walikuwa nasimama by election.
So Cecily, nataka uelezee vizuri. Umesema walikuwa wanaenda wakichukua
Details.
kwa instructions za nani ama nani alikuwa?
I think we ended into another examination in chief. Yes. This is evidence being extracted now.
I don't know why my learned friends are uncomfortable with the clarifications on matters that they asked. I heard he's just a farmer and something else. So that's what I just wanted to know. I think that answer was given to Mr. Mwongela. So I just wanted to get more details about Muriuki Jarumbi. Unaweza elezea mahakama Muriuki Jarumbi anafanya nini kulingana na venye unajua, na alikuwa anafanya maneno gani hii wakati yenye mlikutana na yeye?
Yeye alikuwa tu anachukua nini, alikuwa anachukua ID na namba za simu ndizo alikuwa anaenda akichukua kwa maboma.
Kwa maboma. Okay.
I already have that.
Very well. Kuna mahali kwa affidavit yako na pia kwa maswali ulioulizwa ulitaja mahali kunaitwa Ruika. Ni mahali kunaitwa Ruika? Nini ilifanyika Ruika?
Ruika tulikuwa tumeenda for campaign.
My Lord, I think counsel is going too far. She said that the paragraph on Ruika had nothing to do with the election date. And
Ruika or Ruku?
Is Ruika and Ruku.
It's in the same paragraph. And because of that, I did not pursue that line of questioning.
What paragraph was that?
There's paragraph 14, my Lord.
My Lord,
14. I did not go into that area. The moment she told me that that was before the by-election date, I did not go into those details.
Don't touch on it either, my lord. I never touched on whatever was happening in his alleged Ruika.
Well, my Lord, that being the case, are we not in a position to explain, to have the witness explain what period was it?
Just a minute.
In clarification.
Let me see. Let me see.
They just do not want us to.
Let me just see what I wrote.
Okay, my Lord.
Thank you, my Lord. Pia some under siege.
You can stop the time. Okay. I don't see anything from Mwongela on that point.
Mr. Gashufa, I think Mr.
I am looking through Gashuba now.
Gashufa.
Paragraph 11 is what I have. Paragraph 11 onwards, where she said, this is not concerning the election date. This was not concerning the election date. What is the question you are asking?
The question is, there was mention of a place called Ruika. Ruika, and the issue was that that was not during the election date. Yeah, I don't know. There's something like that you asked? Yeah, maybe I just wanted...
Maybe I missed that name, Ruika, because it's not in the affidavit.
Yeah, she said...
I don't write everything.
Yeah.
In fact, Ruika, I'm seeing it now in paragraph 14.
Yes, my lord. The issue was what she had gone to do in Ruika and when that was. And it transpired that it was during the campaigns.
Okay, go ahead.
There's something like that?
Let's hear your question, I'll decide.
Yeah.
I'll decide.
Yeah. Cecily, kindly tell the court about Ruika and the events of Ruika and when that took place. Umeelewa Kizungu ama nimeongea mingi? Elezea mahakama, ulitaja maneno ya Ruika ukiulizwa maswali. Ni nini ilitendeka Ruika na ni wakati, ni muda gani?
Ni kabla Ni kabla ya nini ya 27 ndio tuliitwa huko.
Ongea kwa microphone.
Kabla ya?
Kabla Hatujaenda kuchaguana hasa by election. Ndio tuliitwa pale Ruika. Yeah.
Uliitwa na nani?
Na CS Ruku ndiye alituita huko.
Oh, ni wakati tuligiona maneno ya Ruku. Yeah. So akawaita mkafanya nini?
Ilikuwa kampeni.
My Lord, I think with your kind guidance, my Lord,
Ilikuwa kampeni.
But, my Lord, then
if he insists on that, we are okay, but let us be allowed then time to cross-examine.
Yeah, I think I'd prefer it that way. You ask your question.
We are going to cross-examine because now he's bringing new issues. We are going to cross-examine.
Okay, thank you. She can be cross-examined on this, and you will get a chance to re-examine.
Yes.
So let's open it up.
Yeah, my Lord.
Let's open it up.
Yeah, my Lord, what I'll do is that I'll take a different view. Let me just step down on that.
Yeah, that's fine. But if it's important, let her be cross-examined.
Very well. Yeah, I'll just I can deal with it in a different way.
There's no harm. Okay.
Cecily, umeulizwa maneno ya kitambulisho chako ambacho kiko kotini. Na ukasema uliapply pale Huduma Center hapa Embu. Na ulichukulia wapi after kitambulisho imetengenezwa? Ulichukua, where did you collect? Ulichukua hiyo kitambulisho chako kutoka wapi?
Nilipigiwa simu
Ulipigiwa simu na nani?
huku nikujia Huduma.
Wapi? Ulichukua hapo Huduma. Asante. Na ukasema leo haujakuja na kitambulisho chako.
Eh, nilisahau tu.
Ukikuja ama kabla ukuje, kuna respondent wowote alikujulisha unahitaji kukuja na kitambulisho?
Hakuna.
Hata IEBC?
Hakuna.
Hata WAMUTHENDE? Finally, tarehe 27 Novemba 2025 ulipotoka kwenda kupiga kura, wewe uliamini ni mpiga kura wa Mbeere North?
Eh.
Yeah, my lord, that will be all in re-examination. I don't think any other counsel is asking. That's all for this witness.
Madam, ile kitambulisho uko nayo huko nyumbani ni gani?
Niko hapa.
Hii ambayo iko hapa.
Eh.
Is there any question that arises from the one I've asked? Any cross-examination on that question I've asked? Come over.
Now that this is Adrian for the fourth respondent. Now that the witness was not able to produce the ID on demand as required.
Is this cross-examination? I asked whether, as a result of the question and the answer received by me, which I asked, does any cross-examination arise?
No.
Okay.
No, my
So what you want to give is a speech on something else.
Possibly to
Okay. Let me close and ask the witness to stand down, and then we can, or to be discharged rather, and then I'll hear you.
Unaweza keti.
You see, that's why the court has to be very careful with its questions, because if anything arises from the court asking a question, all parties must be able to question the witness further. This witness can be stood down.
Sorry, my lord?
This witness can be discharged.
Yes, thank you. Thank you.
All right, Mr. Kamotho, you wanted to say something.
Well, it was on that specific subject that you had raised, but then I realized it was about cross-examination. And since my intention was not to cross-examine at that point, then I waive it. I waive now.
Okay. But I'm sure you'll make lots of submissions on this. There'll be a lot to submit on.
Yes, my lord. Yes, there'll be some material, my lord.
No, not, yeah, quite some material. All right, it's now quarter to. Do we have another witness?
My Lord, we do not have another witness for the day. I believe we had said we would stop at Mr. Kamotho, Dr. Kamotho, you need to relax.
So we can close for the day?
Yes, we can close for the day, my Lord.
Which means we are journeying now actually to Monday. Yes, my lord. Monday, 16th. 9 o'clock AM. Anything else in terms of housekeeping that we need to sort out? Maybe the time bank? 1 minute. 1 minute.
Yes, my Lord, as we compute the time bank, my learned friend, Mr. George, will tell you the number of the witnesses that are remaining to be subpoenaed for Monday.
Thank you. My Lord, we'll have 5 witnesses who we intend to call and finish with all of them on Monday. 5.
He has used some today.
Minus 2. It's 7 minus 2, so we have 5. And my Lord, that number might even reduce a bit more, depending on our review over the weekend. We might decide to drop 1 or 2.
All right. So he says they have 5 witnesses. Yes, Mwongela?
Yeah.
You're opposed to this?
Yes, no, not opposed, really. Not opposed, my lord. I was just wondering, they had indicated that they intended to call for 7. They had, yes.
That's before the 2. I'm assuming it's the 5 plus today's 2.
Yes. Yes. Yes, so I'm wondering whether they're increasing again. Also, if they could be kind enough to say who they have dropped or who they are calling, they will deserve a lot of time saving on the part of even the cross-examiners, my lord.
Do you want to say who you're calling?
No, my Lord, we'll communicate by close of day tomorrow directly to counsel if the court would allow us to do that. So, yeah.
So you let counsel know the names dropped, so they don't spend the whole weekend preparing on witnesses who will not show up.
Yes, my Lord will do that on condition that Dr. Kamotho, in a loss of translation, he would stop calling our witnesses Gaidi, which in English translates to terrorists, whether on record or off record.
Yeah, my Lord, I assure my very learned Mr. Karodoi that as long as Magaidi don't appear, no one will name them.
You know, my Lord, I don't know why Mr. Kamotho is not able to learn. We are simply telling you to take cue from our learned friend, Mr. Mwongela. Perhaps we need to have some interaction over this weekend.
So what I've recorded is that Karue indicates that they'll let counsel know the names dropped, names of witnesses dropped by COB tomorrow.
That's okay, my lord.
Yeah. It will also help us speed up what will occur next week.
Yes.
Time bank?
For the petitioners, you have 294 minutes left. Today you used 98 minutes. For the first to third respondent, you have 334 minutes remaining. Today you used 55.
So the petitioner?
55. Petitioners are 294. First to third, 334.
Petitioners have used how much?
They've used 98 minutes. First to third, you have 334 minutes left. Fourth respondent, you have 210 minutes left. Today you've used 149 minutes.
My lord, we are making use of our riches. It's all right.
Yeah.
Yes.
You see what the fourth respondent has done. He has put most of his time in trying to demolish the petitioner. He has no interest in the witnesses of the IEBC because they support his case, according to what he thinks.
And they will be
According to what he thinks.
My lords,
Because we don't know what the outcome will be.
Absolutely.
Yes, sir.
Yes, after the meeting, you can see we have improved on time.
Excellent.
On Monday, we shall.
Yeah, I was just worried. I was worried about the possibility of us having a half-hearted